Hassan Omary mwenye umri wa miaka 26, Hassan Omary mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Kitunda jijini Dar es Salaam, anadaiwa kuuawa akiwa kituo cha polisi Mwanagati kutokana na kipigo cha askari. Kijana huyo alikamatwa Julai 28 mwaka 2024 akiwa nyumbani kwake Kitunda na mgambo walioambatana na askari polisi wakiwa na gari wakimtuhumu kuwa mwizi. Akizungumza na Mwananchi Digital Septemba 11 mwaka 2024, baba mkubwa wa kijana huyo Salum Bugurumo amesema mgambo walioambatana na askari hao baada ya kumkamata kijana huyo walimpiga ngumi na kuingia ndani anakoishi kijana huyo kwa ajili ya upekuzi.
Salumu Mandu Bungurumo,
Salum Bungurumo, karibu.
baba mkubwa wa marehemu,
Marehemu anaitwa nani na kwa nini
anaitwa Hasani Omari Kiboki.
anaitwa?
Hasani Omari Kiboki Kiboki wako mapacha.
Ndio. Oh,
Hasani mkubwa, Huseni mdogo, ni mapacha.
oh, okay, pole sana kwa changamoto.
Asante.
Ndio baba, karibu sana na nikupe nafasi hii. Nini ambacho kimetokea?
Ndio. Naam.
Nini ambacho kimetokea?
Huyu mwanangu baada ya kufa wazazi wake baba na mama, wamewachiwa nyumba za urithi.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hivyo wanaendesha maisha yao kwa nyumba ya urithi na udereva wa bodaboda.
ndio,
Bodaboda ni siku moja moja, sio kila siku.
ndio,
Kwa hivyo asubuhi ya tarehe 28
ndio. Tarehe 28 mwezi wa ngapi?
ameamka wa saba.
Mwezi wa 7. Ndio.
Ameamka anapiga mswaki hapa, anamwagili hapa hapa Kitunda nyumbani kwake.
Mm. Ndio. Akiwa wapi sasa hapo? Kitunda nyumbani. Ndio,
Maana mimi nakaa Wazo, babake mkubwa mimi naishi Wazo.
ndio.
Kwa hivyo alivyokuwa anamwagia maua anapiga mswaki saa 2 hiyo, akaja mgambo anaitwa Joni, Baba Joni, pamoja na mgambo anaitwa Master, wakamkamata.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Baada ya kumkamata, taarifa niliyopewa hapa nyumbani na wapangaji kwamba wakamshika wakampiga ngumi.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kumpiga ngumi kurupushani, wakamshika wakaingia ndani, wakapekua chumba chake bila search order, bila mjumbe.
Mm. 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 Mm.
Basi walivyompiga wakamchukua mwanangu.
Mm. Mm.
Yeye kwa sababu ni yuko karibu na mapolisi, wanaita polisi jamii, wakamtia ndani ya defender, wakaenda naye kituo cha polisi Mwanagati.
Mm. Mm. Maana yake kwamba katika hawa askari jamii waliokuja walikuwa na defender.
Ndio
Hilo defender ni la nani?
defender tunamaanisha gari ya polisi.
Gari la polisi, na kulikuwa na polisi ndani ya gari. Okay,
Lakini hawa wakamataji ni wakazi wa hapa hapa Kitunda, hapa hapa jirani yetu tu.
ndio,
Hawa wote wawili wanakaa jirani hapa, uwanja wetu jirani.
ndio.
Sasa walivyompeleka kule, lakini kipigo kilianzia hapa hapa Virungu,
Mm. Ndio.
ndani ya gari Mwanagati.
Mm. Mm.
Baada ya kwenda kule hiyo tarehe 28 kipigo kikaendelea. Tarehe 28 mimi nikapewa ripoti, kwa sababu mimi nina matatizo ya macho, sioni, nina pressure ya macho, kwa hivyo macho sasa hivi mimi sioni.
Mm. Pole sana,
Alafu mimi ni mstaafu wa polisi.
pole sana.
Nilikuwa kituo cha polisi Msimbazi.
Ndio.
Dada yangu akanipigia simu, bwana, mwanao kawekwa ndani.
Mm.
Wapi? Mwanagati. Kosa ni nini? Dada yangu ananiambia nimeambiwa anti-robbery. Nikamwambia basi nishaelewa. Kwa hivyo mimi nitumie nauli nije sasa hivi.
Mm.
Mimi niko Bagamoyo, lakini kwa taarifa hii narudi Wazo.
Mm. Mm. Mm.
Wazo ndo kwenye mji wangu. Kwa hivyo mimi nikarudi Wazo, nikasubiri dadangu anitumie nauli.
Mm. Mm.
Tarehe 5 ya mwezi wa 8 Jumatatu, mimi nilienda kituo cha polisi Mwanagati nikiwa na dada yangu.
Mm.
Tukaenda kwa OC CAD anaitwa ASP Omari.
Mm.
Nikajitambulisha, mimi mstaafu wa polisi afande, naomba msaada wako, mwanangu kawekwa ndani hapa kosa la robbery. Akasema dhamana hamna, uchunguzi bado tunapeleleza. Nikamuuliza upelelezi mpaka lini? Akasema usinipangie. Nikamuomba samani, nikamwambia samani, hata kama mimi nisikupangie, mimi mwenyewe nilishakuwa mpelelezi, kwa hivyo taratibu nazijua. Toka tarehe 28 mpaka leo ana haki ya kupata dhamana, usinifundishe kazi. Nikamwambia basi samani, naomba namba yako ya simu. Afande Omari alikataa kutoa namba ya simu. Nikamwambia hapana, wewe unawajibika utoe namba ya simu kwa sababu wewe ndo mkuu wa masuala yote ya hapa. Sasa ukikataa, mimi ndugu yangu nitapataje msaada? Ukweli tulizozana pale, akanipa lakini kwa roho upande. Nilivyopewa ile namba ya simu mimi nikaondoka. Nikarudi nyumbani, nikamuuliza nikupigie lini simu? Akasema siku yoyote. Tarehe 15 mwezi wa 8 mimi nikampigia simu. Afande, kuhusu dhamana ndugu yangu vipi? Akasema ndugu yako bwana bado anaendelea upelelezi. Nikamwambia sasa afande, leo karibu siku ya 10, kwa nini msitoe tu dhamana? Hataki kaa siku 30, si juu yako. Niko hasira nikakata simu. Nikajua naweza kutukana kwenye simu. Basi tarehe 26 huyu bwana hapa kituo Mwanagati alikaa siku 17. Baada ya siku ya 18 ndo akampeleka Stakishari. Dada mimi akanipigia simu, bwana wewe, huyu bwana yuko Stakishari. Kwa hivyo mimi ile tarehe 26, sio tarehe 26, dada, ilikuwa tarehe ngapi ile tulienda hapo Stakishari? Tarehe 9 ya ilikuwa siku ya Jumatatu nafikiri tarehe 9. Nikaenda kuomba dhamana ya mtoto wangu nikakataliwa. Nikaomba nionane naye wakakataa. Sasa taarifa za chini chini nikapata ripoti kwamba mwanao kapigwa sana, yuko kituoni. Ndo kasema ndo kwa maana wakawa wataki kunipa nionane naye ni muoji, kumbe wametocha kupitiliza. Sawa. Kwa hivyo mimi tarehe 26 nikaenda mahakamani, ndo siku aliyepelekwa mahakamani tarehe 26 mwezi wa 8. Nikiwepo na dada yangu, akasomewa shtaka, akakaa na shtaka, akanyosha mkono, pamoja na kuwa mimi sioni. Mwanangu akalalamika sana kwa hakimu, mheshimiwa hakimu, mimi nimepigwa sana kituoni Mwanagati, lakini kosa mimi silijui, wameniambia taja na rafiki zako, usipotaja tutakuua. Kweli yeye kwa ili asiendelee kupigwa akataja rafiki zake. Kwa hivyo kesi yao ikawa na watu watano, kawataja wanne, wakasomewa shtaka tarehe 26 wakaenda rumande, kesi yao ikawa leo. Kwa hivyo mwanangu mimi akiwa rumande akawa anatapika damu, anaharisha. Dada yangu maana ndo alikuwa anapeleka chakula, tunawasiliana na simu na ndugu kule Segerea. Segerea siku ya Jumatano wakamtoa kwa sababu alizidiwa, wakampeleka Amana. Jumatano wamemlaza kule. Alhamisi, Jumatano ile mimi nikapewa ripoti, bwana we mwanao amelazwa Hassan, wapi Amana? Nikamwambia sawa. Alhamisi nikapewa ripoti tena, bwana wewe huyu bwana kapewa operation, inaelekea kipigo kile, utumbo umeharibika, alafu damu imevilia tumboni. Siku ya Alhamisi kaona mimi hapa. Ijumaa asubuhi mimi nikaenda Central Police kwa zoni kanda CO au wanahusika na pale Central kanda mzima ya Dar es Salaam, malalamiko mbalimbali. Mimi nikaenda kulalamika, jamani, nimekuja hapa, mwanangu anaishi Kitunda, amepigwa na maaskari toka tarehe 28 mwezi wa 7, yuko chini ya ulinzi mpaka leo nakuja hapa bado yuko hospitali kalazwa kwa kipigo, leo Ijumaa. Kwa hivyo nikapelekwa chumba cha kwanza, kamishina mmoja wa polisi, kwa sababu mimi sioni, ila nakumbuka alikuwa ni Muhaya.
Nikapelekwa chumba cha pili, huyo kamishina huyo kiongozi huyo wakubwa hawa, huyo ni Msukuma. Akanipeleka chumba cha tatu, huyo sikujua kabila yake, nahisi kama ni Mjita, ila cheo chake SSP. Chumba cha mwisho ambacho nafikiri kama sio namba 5, kitu kama namba 5. Huyu nilionana naye kumweleza, akasema mzee, samani, mimi leo Ijumaa naenda kusali, ila huyo mwanao aliyepigwa nipe jina lake, nipe na we namba zako za simu, mimi Jumatatu nitaenda Mwanagati kuoji kipigo hicho. Nikamwambia sawa. Kwa hivyo Ijumaa mimi nikampa namba zangu za simu nikaondoka kwenda Ijumaa nyumbani. Jumamosi kuna ndugu yetu anatoka Kilwa kalazwa Muhimbili. Jumapili naenda kumuona Muhimbili, napigiwa simu, bwana wewe mgonjwa yule Amana amefariki mwanao. Napigiwa simu saa 7 na mwanangu mwingine anaitwa Abduli, bwana wewe marehemu hapa alishafariki. Nikasema sawa. Kwa hivyo Jumapili kafariki, Jumatatu mimi nikaamkia Central. Jamani, ile ripoti yenyewe kuja kutoa Ijumaa, yule mwanangu alishafariki. Kwa hivyo Central Polisi wao wakaanza kunichukulia mimi maelezo kati ya mimi na mwanangu Abduli, mtoto wa dada yangu. Unaona? Wametuchukulia maelezo, tumeandikisha kama ilivyokuwa, limefunguliwa faili. Wakatuambia kwamba jamaa tunafuatilia hii kesi. Kwa hivyo toka Jumatatu polisi wa Central hawa zoni kanda wanafuatilia maelezo ya
Jumatatu ya lini?
kuanzia Jumatatu hii ya jana mpaka leo Jumatatu.
Jumatatu ya hakuna taarifa yoyote ambayo mmepewa.
Bado hatujapewa, ila leo kwa sababu walitaka tupewe mwili wa marehemu kwa ile siku ya Jumatatu, mimi nikagoma, nikawaambia mpaka ifanyiwe postmortem.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini katika mizunguko
Mm.
mimi kwa sababu ni mstaafu, kuna kasoro kati ya polisi na askari magereza ninavyohisi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kufanyiwa postmortem wamekataa, kwa sababu wanajua watajikomiti. Wakitoa postmortem watajikomiti, na uwezo wa postmortem Ilala hawana, wanatakiwa wapeleke, lazima iende Muhimbili.
Mm. Mm.
Kwa hivyo viongozi nahisi, lakini mimi kwa utashi wangu, hawa wakitoa postmortem ikaonyesha yule kafa kwa ajili ya kipigo, ina maana wataingia hatiani kati ya askari magereza na wao polisi, kwa sababu mwanangu ametoka hapa mzima anatembea.
Mm.
Kwa hivyo nina mashaka hayo, lakini bado nitaendelea kuchimba ikishindikana, kwa sababu iko kwenye mtandao, mimi nina uwezo wa kwenda Dodoma kulalamika kwa viongozi, waziri wa mambo ya ndani mpaka rais. Uwezo wa kuonana na rais nao, uwezo wa kuonana na waziri wa mambo ya ndani nao, bila kibali cha mtu yoyote. Hiyo ndio story fupi ya marehemu
Na sasa mwili wa mwanao uko wapi?
huko Amana. Leo
Mpaka sasa uko Amana.
tulivyoenda Central mwandishi, familia tulivyojadiliana Central walivyosema hatuwezi kutoa barua ya PM, mimi nimelizia wanipe mwili wa marehemu kwa kutumia ripoti ya hospitali ya Amana.
Mm. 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 Mm.
Nitamchukua marehemu, nitachukua hiyo ripoti, nitawapa madaktari nao wafahamu.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa wameandika tofauti, mimi nafunga safari kwenda Dodoma.
Na mwanao amekaa mochwari kwa siku ngapi?
Amekaa
Amekaa chumba cha kuhifadhi maiti kwa siku ngapi? Ukiwa na danadana ya namna hiyo.
kuanzia Jumapili mpaka leo hii, leo Jumatano.
Mm. Mpaka leo.
Kwa hivyo ukirudi nyuma mpaka Jumapili,
Mm. Mm.
ana siku 4 kutoka Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Siku nne. Mm. Na ninyi mmeshikilia msimamo kwamba hamtachukua mpaka mpate udhibitisho nini kimetokea.
Ile PM
Ndio.
wamekataa kwamba polisi wasipelekwe postmortem, na wamesema sasa kifamilia tumejadiliana, bora tuchukue, kama katutoka katutoka.
Mm. Mm. Ndio.
Ila hiyo ripoti ya Amana hospitali hiyo hiyo mimi nitaendelea kuifanyia kazi.
Mm.
Kufuatia tukio hilo, Mwananchi ilimtafuta Ofisa Upelelezi kituo cha Polisi Mwanagati kuelezea ukweli wa tukio hilo, lakini alisema, "Mimi sio mzungumzaji wa hilo, mtafuteni msemaji wa jeshi la polisi David Misime."
Wewe unafahamu taratibu za mahojiano wewe? Au unaongea ongea tu? Unafahamu taratibu zake zikoje?
Nazifahamu, ndio maana nimekutafuta.
Nani msemaji wa jeshi la polisi?
Hata hivyo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam Foka Dinya, baada ya kuulizwa kama ana taarifa juu ya tukio hilo na hatua zilizochukuliwa, amesema suala hili umeniambia nitalifanyia uchunguzi na tutafahamu ukweli wa taarifa hii.